Tarehe 21 ya mwezi Januari mwaka 2023 katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji hapa makao makuu ya chama, kulikuwa na kikao maalum cha kamati kuu ya chama chetu ambayo iliketi kwa ajili ya kujadili hali ya nchi kisiasa na kiuchumi, na kama ilivyo desturi yetu tulikuwa na mjadala wa kina wa kutwa mzima wa kamati kuu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati kuu imekuja na maazimio yafuatayo. Eneo la kwanza ni maazimio kuhusu hali ya kisiasa na kiuchumi nchini. Mosi, kamati kuu ya chama baada ya kupokea taarifa ya kina ya kiuchumi nchini ambayo inaonyesha hali ngumu ya maisha kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu na kushamiri kwa migogoro ya ardhi, imetoa maelekezo kwa kamati ya wasemaji wa kisekta kwa maana ya Baraza Kivuli la Mawaziri kufanya uchambuzi wa kina wa hali ya nchi kiuchumi na hatua za kuchukuliwa kukwamua uchumi wa nchi, na uwasilishwaji huo ufanywe na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe. Kwa ujumla hapa kamati kuu katika tafakuri yake imeonyesha kutoridhishwa na hali ya kiuchumi nchini Tanzania. Kwa takwimu ambazo tumezikusanya zinaonyesha kwamba bei ya bidhaa muhimu hasa chakula na bidhaa za ujenzi zinapanda kila siku, hali inayowafanya Watanzania waishi katika ufukara mkubwa sana. Kwa hiyo kamati kuu imeiagiza kamati ya wasemaji wa kisekta kama ilivyo desturi yetu ifanye uchambuzi wa kina na pia ije na suluhisho la namna ya kuikwamua Tanzania katika hali hiyo, kwa sababu tunaona CCM imeshindwa kupata jawabu la kuwakwamua Watanzania kutoka katika ufukara, na tunaamini kwamba chama cha majawabu ni ACT Wazalendo. La pili, kamati kuu imetoa maelekezo kwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe kukamilisha uundwaji wa kamati ya kuisimamia serikali kwa upande wa Zanzibar ili kuiwajibisha serikali ya Zanzibar na kupaza sauti ipasavyo dhidi ya hali ngumu ya maisha inayowakabili wananchi wa Zanzibar. Kwa ujumla tulivyofanya uchambuzi, hali ya Zanzibar kiuchumi haionyeshi utofauti na hali ya bara. Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kuna viashiria vilivyobayana kwamba hali ya maisha ni ngumu sana. Kwa upande wa Zanzibar, kamati kuu imemwelekeza kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe
Kamilishe uundwaji wa kamati ya kuisimamia serikali kwa upande wa Zanzibar kama ilivyokuwa kwa upande wa bara, ili serikali ya Zanzibar nayo iweze kuwajibishwa ipasavyo. La tatu, kamati kuu ya ACT Wazalendo imezitaka serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kuweka wazi kalenda ya utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti za vikosi kazi vya demokrasia. Ikumbuke kwamba kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliunda kikosi kazi cha kukusanya na kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia nchini Tanzania. Kikosi kazi kilifanya kazi yake, kikawasilisha mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ametoa mwitikio wa awali juu ya mapendekezo yale yaliyotolewa na kikosi kazi kwenye ripoti yake. Na kwa upande wa Zanzibar hivyo hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aliunda kikosi kazi kama hicho kwa ajili ya kukusanya, kwa ajili ya kuratibu maoni ya wadau kuhusu demokrasia kwa upande wa Zanzibar. Chenyewe kilipewa
muda mfupi zaidi, kimefanya kazi yake ya uchambuzi na kimewasilisha ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Na sasa tunachokisema ACT Wazalendo, kutoka hapo ambapo tayari tuna ripoti za vikosi kazi hivi, inabidi serikali ije na ratiba kamili ya utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyoainishwa katika vile vikosi kazi. Na kwa umahususi tunasema kamati kuu ya ACT Wazalendo inaitaka serikali iweke wazi lini mchakato wa katiba mpya utaanza, hasa hatua muhimu za kupitiwa upya kwa sheria ya mabadiliko ya katiba kwa maana ya Constitutional Review Act na sheria ya kura ya maoni, kuitishwa kwa mkutano wa majadiliano ya kitaifa kuhusu katiba kwa maana ya National Consultative Conference, Kuundwa kwa kamati ya wataalamu kwa maana ya Committee of Experts wa kuandaa rasimu ya katiba na kupigwa kwa kura ya maoni. Hali ilivyo sasa, tumemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba serikali inajipanga kukwamua mchakato wa katiba mpya ambao umekwama, na ametueleza Mheshimiwa Rais kwamba anakusudia hivi karibuni kutangaza kamati ambayo itaishauri serikali kukwamua mchakato wa katiba mpya, lakini kwa mazingira yalivyo bado hayajitoshelezi. Tunahitaji ramani kamili ya mchakato wa katiba mpya, na sisi ACT Wazalendo katika mapendekezo yetu tumependekeza hatua muhimu za kupitiwa ambazo tunaamini zinaweza kuukwamua mchakato wa katiba mpya kwa urahisi. Tumependekeza ni lazima sheria ambazo zilikuwa zinaongoza mchakato huu, sheria ya mchakato wa katiba na sheria ya kura ya maoni, lazima ziwe reviewed, zifanyiwe mapitio. Sasa serikali isije na majibu ya jumla, itueleze ni lini itapeleka muswada bungeni kwa ajili ya mapitio ya sheria hizi, kwa sababu zimepitwa na wakati. Sisi ACT Wazalendo katika mchakato wa katiba mpya tumependekeza ni lazima tuwe na mkutano wa kitaifa wa wadau wa katiba, National Consultative Forum, kwa sababu hatuwezi kurudi tena kwenye bunge la katiba. Tunachotaka serikali itueleze bayana kwamba ni lini mkutano huo wa wadau utaitishwa. Lakini pia tumependekeza pawe na kamati ya wataalamu. Serikali ni lazima iseme ni lini kamati hiyo ya wataalamu itaundwa, na hatimaye mwishowe tukishapata rasimu iliyotokana na kamati hiyo ya wataalamu tujue pia lini kura ya maoni itapigwa. Hali ilivyo sasa ni kwamba bado kuna kiza katika mchakato wa katiba mpya. Lakini pia katika tume ya uchaguzi tumemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba mchakato wa maboresho ya sheria muhimu ikiwemo sheria zinazohusu uchaguzi uko mbioni kuanza. Rai ambayo ACT Wazalendo tunaitoa, serikali inapaswa kuwa bayana hizi sheria zinazosimamia uchaguzi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande wa Zanzibar, lini miswada yake itapelekwa bungeni, kwa sababu pia muda umekwenda sana. Mwakani ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na hoja ya ACT Wazalendo ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani ni lazima usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna kipindi kifupi sana na ni lazima serikali ijipambanue vya kutosha ili wadau tujue ni lini tutaipata Tume Huru ya Uchaguzi, na iseme bayana lini kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC watapatikana. Na baada ya kupata hiyo tume ya uteuzi, serikali iwe bayana pia ni lini sasa wajumbe wa tume ya uchaguzi kwa maana ya mwenyekiti, kwa maana ya makamu mwenyekiti, mkurugenzi pamoja na wajumbe wa tume za uchaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano, watapatikana. Kwa ujumla tunataka uwazi, tunataka ushirikishwaji mpana wa mchakato wa mageuzi ya kisiasa yanayoendelea nchini Tanzania. La tano, Kamati Kuu inamtaka Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kufanya maamuzi juu ya masuala yaliyoachwa kwenye kikosi kazi cha Zanzibar baada ya mashauriano na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Masuala hayo ni kuhusu kura ya mapema na mfumo wa kupatikana kwa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ndugu waandishi, na hili tutalieleza vizuri baadaye. Mnafahamu kwamba kikosi kazi cha Zanzibar kilikamilisha kazi yake. Sisi ACT Wazalendo tulikuwa na mwakilishi katika kikosi kazi kile, ndugu Ismail Jussa, Na kwa hiyo tunayo fursa ya kufahamu masuala ambayo yamependekezwa. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba wadau amfahamu kwa kina ni mambo gani yamependekezwa katika kikosi kazi cha Zanzibar. Sasa yako masuala kadhaa ambayo yalikuwa yanabishaniwa, yalikuwa contested. Masuala hayo iliamuliwa kwamba yaamuliwe au yaachwe kwa Rais wa Zanzibar kwa kushauriana na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Na masuala nyeti ni yale yanayogusa kura ya mapema, kwa sababu msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba hatutokwenda kushiriki uchaguzi ambao una kura ya mapema. Hatutaki kura ya siku mbili. Na tuliweka hoja hiyo bayana katika kikosi kazi na ikaamuliwa kwamba hoja hiyo sasa ipelekwe mezani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ashauriane na makamu wa kwanza wa rais, alafu iwe resolved, iamliwe. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi afanye sasa maamuzi kama ilivyokubaliwa kwenye kikosi kazi. Sambamba na hilo ni juu ya upatikanaji wa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Kwa hiyo haya ndiyo masuala mahususi yaliyoazimiwa na kamati kuu ya ACT Wazalendo katika maeneo ya hali ya nchi kisiasa na kiuchumi. Eneo la pili ambalo lilifanyiwa maazimio ni kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ikumbukwe hivi karibuni na tuliweka wazi kwamba chama kimeamua kuwashirikisha wanachama watoe maoni yao juu ya wanavyouona mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na jana kwenye kamati kuu tulipata wasaa wa kuijadili na kuichambua kwa kina ripoti ya maoni ya wanachama wetu juu ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa, na maazimio yaliyofikiwa ambayo nitayasoma hapa ni kama ifuatavyo. Mosi, kamati kuu ya chama imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kisha imeyatafakari, kuyachambua na kuyafanyia maamuzi. Kamati kuu imeelekeza maamuzi hayo yawasilishwe kwa barua rasmi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi, pamoja na kunakiliwa kwa barua hiyo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Hilo ni la kwanza tulilokubaliana. La pili, kwa vile chama kilipokea taarifa kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa kwamba wawakilishi wa kimataifa kwa maana ya mataifa mbalimbali makubwa yanayofanya ushirikiano na serikali zetu pamoja na mashirika ya kimataifa wamerejesha mahusiano kwa kasi sana na Zanzibar kutokana na imani ambayo wameijenga katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati kuu imeazimia kwamba viongozi wakuu wa chama wawasilishe kwa jumuiya ya kimataifa kwa maana ya mabalozi walio nchini pamoja na mataifa yao juu ya mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hilo ni la pili. La tatu, kamati kuu inamtaka Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi kuweka wazi ripoti ya kikosi kazi alichokiunda kushughulikia masuala ya demokrasia Zanzibar, kama ambavyo ripoti ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa wazi kwa umma na inapatikana kwenye tovuti na imezalisha mjadala wa kitaifa juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania. Na ili tuliwekee msisitizo, kuna majadiliano mazuri yanaendelea juu ya mageuzi ya kisiasa nchini. Wadau wanatoa maoni na serikali inatoa mwitikio wake. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna hatua mzuri imepigwa ambapo maoni yametolewa kwenye kikosi kazi, ripoti ya kikosi kazi imewekwa hadharani na wadau wanaichambua na kuijadili. Hii ni hatua mzuri sana. Lakini hali ni tofauti kwa upande wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar aliunda kikosi kazi, hatua mzuri sana. Kikosi kazi Kimechambua maoni ya wadau, nayo ni hatua mzuri sana. Lakini ripoti ya kikosi kazi imefanywa kuwa ni siri. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Kwenye nia ya dhati ya kutaka mageuzi ya kisiasa, ripoti inayogusa masuala yanayohusu maslahi ya umma inapaswa kuwekwa wazi ili wadau watambue ni masuala gani ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Kitendo cha ripoti ya kikosi kazi Zanzibar kufanywa jambo la siri kwa rais peke yake halikubaliki, kwa sababu hata wale wajumbe wa kikosi kazi hawajapewa nakala hata moja. Kwa hiyo kamati kuu ya chama inamtaka rais wa Zanzibar aweke wazi ripoti ya kikosi kazi hicho. Jambo la nne, kwa kuwa kwenye vikao mbalimbali rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi amekuwa akieleza kuwa hoja ya maridhiano itatekelezwa kwa ufanisi atapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kamati kuu imeweka muda wa utekelezaji wa makubaliano baina ya Rais Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walioyafanya kabla ya ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa na mashauriano ya mara kwa mara na Rais Mwinyi, na mara nyingi pamekuwa na hoja kwamba yeye ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, lakini bado hajawa makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar. Na sote tunafahamu kwamba tayari CCM imefanya mkutano mkuu wake na Dr. Mwinyi amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa ile hoja ambayo iliwekwa mezani sasa imekaa vizuri, na Rais Mwinyi anayo mazingira mazuri aliyoyasema ya kutekeleza makubaliano ambayo yaliingiwa baina yake na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chetu. Na tunasema sasa sisi tumeweka ukomo maalum ambao tumemwandikia Rais wa Zanzibar kwamba ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, kwa sababu sasa mazingira yaliyohitajika yamekaa vizuri. Na kwa msisitizo tunataka yale makubaliano maarufu kama hoja tatu yatekelezwe kwa ukamilifu, kwa sababu tathmini yetu ya ndani inaonesha ukiacha hoja ya kuachiliwa huru kwa viongozi na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa kutokana na visa vya uchaguzi mkuu, hoja zilizosalia hazijatekelezwa kabisa. Ilikuwepo hoja juu ya kuundwa kwa tume maalum ya kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuwalipa fidia wahanga wa uchaguzi huo, haijatekelezwa kwa ukamilifu. Ilikuwepo hoja ya kuleta mageuzi katika mfumo wa mahakama, mfumo wa uchaguzi kwa ujumla wake Zanzibar, haijafanyika kabisa. Kwa hiyo tunataka utekelezaji makini wa makubaliano ambayo yaliingiwa. Maazimio mengine katika eneo la tatu yanahusu mikutano ya hadhara. Waandishi wa habari mmekuwa mkituuliza mara kwa mara, ACT Wazalendo, mikutano yenu inaanza lini? Na tumekuwa tukiwajibu tusubiri kamati kuu. Kamati kuu imeketi jana. Kwa hiyo nitawajulisha hapa juu ya maazimio ya kamati kuu kuhusu mikutano ya hadhara. Ndugu waandishi, kamati kuu ya chama imeidhinisha programu ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo ambayo itafanyika nchi nzima. Kwa hilo ni la kwanza, mikutano ya ACT Wazalendo itafanyika nchi nzima, na mikutano hiyo itafanyika kwa awamu mbalimbali. Katika awamu ya kwanza, mikutano hiyo itafanyika katika mikoa ifuatayo. Mkutano wa kwanza utafanyika Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam, sababu kama mnavyofahamu, Dar es Salaam kitovu cha kisiasa, kitovu cha mapambano, kitovu cha harakati. Kwa hiyo Uzinduzi wa mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo utaanzia Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam. Hiyo itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Unguja tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Pemba tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Tanga tarehe 8 mwezi Machi, Pwani tarehe 9 mwezi Machi, Lindi tarehe 10 mwezi Machi, Mtwara tarehe 11 mwezi Machi, mkoa wa kichama wa Selous ambao una majimbo ya Tunduru Kaskazini, Tunduru Kusini na Namtumbo ambako tutakwenda tarehe 12 mwezi Machi. Tabora tutakwenda tarehe 14 mpaka tarehe 15 mwezi Machi, kisha Kigoma tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi Machi. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo. Awamu ya pili ya programu ya mikutano ya hadhara ya kitaifa itatangazwa baadaye. Lakini jambo la kulishika, ACT Wazalendo itakwenda kila mkoa nchi nzima. Ajenda kuu zitazotawala na kuongoza mikutano ya ACT Wazalendo ni hali ya maisha ya wananchi na mageuzi ya mifumo ya kidemokrasia nchini. Sisi tutakwenda kwenye majukwaa ya kisiasa huku tukimtanguliza mbele Mtanzania. Mikutano ya hadhara ya kisiasa itakuwa na tija kama itajikita juu ya hali ya maisha ya Watanzania, na kamati kuu imeelekeza hiyo ndio iwe ajenda ya kipaumbele ya mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo. Lakini la pili, mnafahamu kuna majadiliano, kuna mazungumzo juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, na sisi tutaendelea kufafanua misimamo yetu juu ya maeneo mbalimbali, juu ya katiba mpya, juu ya tume huru ya uchaguzi, juu ya mageuzi ya jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya utoaji wa haki kwa ujumla wake, na juu ya mageuzi ya kisiasa tunayohitaji kwa ujumla wake. Kamati kuu pia imeelekeza kuwa mbali na ajenda nyinginezo muhimu, mikutano ya hadhara ya chama pia itumike kutambulisha ahadi yetu ya chama kwa Watanzania, kwa maana ya ACT Wazalendo Brand Promise na Wazanzibari, ambapo chama kitachambua changamoto mbalimbali zinazoikabili nchi, namna watawala wameshindwa kuzitatua na kuonyesha sera mbadala za ACT Wazalendo kutatua changamoto hizo. Chama kitazindua kauli mbiu yake mpya tarehe 18 mwezi Februari 2023. Itakuwa siku moja kabla ya mkutano wa hadhara utakaofanyika Dar es Salaam, na mkutano huo utafanyika katika viwanja kabla ya mkutano utaofanyika Unguja, na mkutano Unguja tumekubaliana utafanyika Nungwi. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya awali ya mikutano ya ACT Wazalendo. Ninawashukuru sana, asanteni sana.